Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akiongea na watu wa Singida mjini amesema kwamba tunamsema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si kwa sababu ni rais, sio kwa sababu ni Muislamu, na kwa sababu ni rais. Matendo yake yanatuumiza wote, si Waislamu wala Wakristo, wote tunaumizwa na matendo yake ya rais. Lakini pia akaja kuzungumzia kuhusiana na swala la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na namna ambavyo kitakuwa kinapigania haki ambavyo uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini akazungumzia sakata la mchungaji Askofu Mwana Mapinduzi mara baada ya kuweza kukamatwa, sababu ambayo ilimpelekea aweze kukamatwa, huku akiwa anataja kwamba kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio sababu pekee ambayo ilimfanya aweze kukamatwa Askofu Mwana Mapinduzi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ni hili la Samia na siasa za misikitini na siasa za udini. Mojawapo ya sababu alizokamatwa Askofu Machumu juzi, alikamatwa juzi tukiwa Mangida huko jimbo la Singida Kaskazini, ilikuwa ni kusema huyu mama amekataliwa na Mungu. Na mimi nilihudhuria mahojiano yake na polisi. Polisi wako walishikilia sana hilo kwamba sasa wewe unasemaje amekataliwa na Mungu? Huleti ubaguzi hapo? Wewe unasema huyu rais, huyu mama ni Mzanzibari, huwabagui Wazanzibari wewe? Sasa ndugu zangu, nianze na hii habari ya udini. Samia ni rais wa nchi hii. Ni rais wa nchi hii. Matendo yake kama rais, matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tuwe Waislamu, tuwe Waislamu wenzake, tuwe Wakristo wa dhehebu lolote lile, au tusiwe na dini. Matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tunapomsema majukwaani, tunamsema kwa sababu matendo yake yanatuathiri. Yakiwa ni matendo ya ovyo yanatuumiza, yakiwa ni matendo mabaya yanatuumiza. Uwe Muislamu mwenzake, uwe Mkristo wa dhehebu lolote lile, usiwe na dini, uwe kabila lolote lile unalotaka kuwa, matendo ya rais yanakugusa. Hakuna ambaye haguswi na matendo ya rais. Kwa sababu hiyo, tunapomsema, kabla hajawa rais au makamu wa rais, nani alikuwa anahangaika na Samia Suluhu Hassan? Kwanza, nani alikuwa anamjua? Nani alikuwa anamjua? Mimi nilikuwa namjua kwa sababu tulikuwa tunakaa wote bungeni, tulikuwa kamati moja, naelewana? Lakini umma wote huwa mkuwa mnamjua. Leo kila mtu anamuita mama, utafikiri nyie wote hamna mama zenu. Mie nikimuita Mama Abduli watu wananuna. Nikimuita Mama Abduli watu wanasema simuheshimu. Yule sio mama yangu, sio mama yako wewe, ni mama wa watoto wake. Na mimi nafahamu mmoja anaitwa Abduli.
Aliniletea rushwa nyumbani kwangu, nikaambia shenzi, shenzi, kahonge wanaohongeka. Sio mama yetu, ni mama wa watoto wake. Lakini kwa sababu amekuwa rais, sasa usipoanza na mama na ule udokta feki ule, unataka maneno.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.